Hii ni barua kwako mama yangu, fahamu tu na kukumbuka sana. Ndiyo mama, nafahamu jana ni siku ya wanawake duniani, na wewe ungefurahi kama mwanao ningekuletea zawadi yoyote ili ufurahie uzao wako. Ila mama nisamehe sana, maana huku mjini nilipo bado napambana mama yangu. Ila tu mama nikwambie kitu, baada ya kufika huku mjini nimegundua kuwa kwenye maisha ni kufa kufaana. Mama, nimeona meseji yako asubuhi ya leo, unahitaji bati mpya, maana kila mvua ikinyesha basi makazi yake ni kwenye nyumba unayoishi. Do, pole sana mama. Basi mama yangu nivumilie, si unajua tena mbuyu ulianza kama mchicha. Bado napambana mama yangu, na ipo siku tayasahau haya yote. Mama yangu, si unakumbuka ule msemo kwa ndege wafananao huruka pamoja? Basi huko mjini bado sijapata ndege wa kufanana naye, maana kila kazi inatolewa kwa kufahamiana zaidi kuliko uwezo wa mtu. Ila bado sijachoka kupambana, maana uliniambia kukata tamani kumkosea aliyekuumba. Mama, nimesikia mdogo wangu ameolewa kwa sababu ya ugumu wa maisha hapo nyumbani. Nimeumia sana mama yangu. Ina maana ule msemo wa ng'ombe wa maskini azai na akizaa basi ndama, kumbe bado unaendelea kukwamisha ndoto zetu. Do, ila ipo siku hizi ghadhabu zitapita mama yangu. Hivi ni kweli mama Nkopori amekudhulumu shamba la marehemu baba? Ina maana siku hizi damu sio nzito tena. Pole mama, makweli kikulacho kingoni mwako. Basi kabla ya usiku kuingia mama, nikukumbushe kitu. Siku zote tajiri na mali zake, masikini na wanawe. Maana huku mama umepata mjukuu na nimempa jina kama lako la Benedetta, ili nafsi yangu ikukumbuke katika mihangaiko yangu yote. Nakupenda sana mama. Hii ni kalamu kutoka kwa Momba JR 360 na jina langu ni Jackson Mbaga.